Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa juisi ya kitango pepeta. Juisi hii ni tamu sana na yaburudisha sana, hasa msimu huu wa joto. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Itahitaji sukari nusu kikombe, maji nusu lita. Vile vile itahitaji kitango pepeta kimoja ama kwa jina lingine ni cucumber na tangawizi mbichi kipande. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa juisi ya cucumber ama kitango pepeta. Baada ya kuosha cucumber letu, hatuambui maganda, tutasaga maganda yake. Maganda ndio kila kitu, ndio vitamins hizo. Kwa hivyo tutaanza kukata kama mnavyoona katika video, slices za round nyembamba kwa ajili ya kusaga. Kwa sababu kile kazima pia halitasaga vizuri, utaharibu mashini yako pia. Kwa hivyo lazima ukate nyembamba nyembamba kama hivyo. Tutachukua na ile tangawizi mbichi yetu kipande, tushaikwaruza maganda, tushaiosha vizuri, tutakata pia vipande vidogo vidogo ndani ya blender. Ndio ili isagike kwa haraka. Yale maji nusu lita tutamimina kwenye jagi la kusagia kwa ajili ya kusaga, pamoja na ile sukari nusu kikombe tutamimina hapo ndani ya blender. Washa mashini yetu, jagi la kusagia blender, tutaanza kusaga kwa muda wa dakika 4 hadi dakika 5. Hakikisha kila kitu kimesagika vizuri, usikimbilie kutoa mchanganyiko bila hujasagika vizuri. Baada ya kusaga vizuri mchanganyiko wetu, tutazima blender yetu kwa ajili ya kuchuja juisi yetu. Kama mnavyoona katika video, mchanganyiko ndio huo umesagika vizuri, umekuwa laini. Baada hapo, kama mnaona mchanganyiko ndio huo umesagika, umekuwa laini, tutaanza kuchuja kwenye jagi letu safi la kuandalia. Utachuja kidogo kidogo mpaka umalize mchanganyiko wako wote. Kumbuka juisi hii mimi sitaiongeza maji. Hii nusu lita ya maji niliyotia tosha, sababu itaka iwe concentrated. Ikiwa maji maji sana haipendezi. Kwa hivyo hii cucumber moja tumetoa half liter, yani glasi mbili za juice. Na hii juice ni very refreshing, very natural, yani ni tamu tamu sana, yaburudisha roho kabisa. Chuja juice yetu, tutakoroga vizuri, tuchanganye vizuri. Kisha mimi nitaweka hizi vidonge vya barafu, ice cubes, sababu nataka kuiandaa sasa hivi. Kama mwenyewe upendi, waweza kuweka kwa friji ikakolea baridi. Pia kama upendi vitu baridi, waweza kunywa hivi hivi, haina neno. Lakini ubora ikiwa baridi ndio inakuwa tamu zaidi. Kwa hivyo utaongeza vidonge vya barafu hapo ndio izidi kuwa baridi vizuri. Hapa juisi yetu ya cucumber iko tayari, ndio hiyo kama mnavyoona katika video, yapendeza, imekolea baridi vizuri. Penda video yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Asanteni sana kwa kuwa nami, na hope mtapenda recipe yangu na nyinyi mtajaribu. Maasalam.